Kwa majina naitwa Charles Zengo, ni mtaalamu wa mifugo kutoka kampuni ya Silverlands Tanzania Limited. Silverlands Tanzania Limited ni kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji wa vifaranga bora pamoja na utengenezaji wa chakula bora cha kuku. Pia hizo ni bidhaa tulizonazo, lakini pia tuna huduma za aina mbili. Tuna huduma za maabara ya utafiti wa magonjwa ya mifugo, tumebezi zaidi kwenye kuku, lakini pia hata kwenye ruminant tunaelekea kuanza utafiti huo. Huduma ya pili ni chuo cha mafunzo ya ufugaji wa kuku. Huduma ya chuo cha mafunzo ya ufugaji wa kuku inatolewa kwa nyanja za aina tatu: kuku wa mayai, elimu ya kuku wa nyama na elimu ya kuku machotara, pia na elimu ya wataalamu wa ugavi. Vifaranga vyetu ambavyo tunazalisha ambavyo ni vifaranga bora kabisa ni vifaranga vya aina tatu. Tunazalisha vifaranga vya chotara ambaye ni Sasso namuona hapa, lakini hivyo tunazalisha pia na vifaranga vya nyama vinaitwa broiler aina ya Ross 308. Tunazalisha pia Highline Brown, hawa ni wanyama wa mayai, kazi zao ni kutaga mayai. Kwenye kuku aina ya Sasso tuna kuku aina tatu. Tuna Sasso XR ambaye ni kuku wa kawaida, pia tuna kuku Sasso aina ya Sasso Irona na Sasso Silver. Hawa unaweza ukafuga kienyeji au kisasa. Unaweza ukafuga kwa ajili ya nyama, ukafuga kwa ajili ya mayai. Kama unavyoona pale tunachoma Sasso choma hiyo.
Kwa hiyo ni mtu gani ambaye anaweza akapata hiyo elimu ambayo unatoa ya kuhusiana na mifugo?
Ndio. Mtu ambaye tumemlenga ni mfugaji, ndio mtu ambaye anaweza akapata elimu ya ufugaji wa kuku, wa nyama au wa mayai. Vile vile hata wale wataalamu wa mifugo ambaye anataka kuongeza taaluma au knowledge ya poultry management, jinsi ya kumlea kuku, kumfuga. Pia tunafundisha jinsi gani ya kumuuza huyu kuku, soko lake liko wapi utapata, na kulingana na market yako tutakuelekeza kwa aina fulani.
Kwa hichi kilichofanyika siku ya leo, wewe kama wewe umekionaje au umependezewa vipi?
Ndio. Kwa kile kilichofanyika kwa siku ya leo kwenye industry yetu ya poultry ni kitu kizuri, kwa sababu tunaona serikali inaunga mkono na inaona jitihada ambazo zinafanywa na makampuni binafsi hususan kwenye swala zima la uwekezaji kwenye poultry industry. Na tunaomba wadau pia waendelee kukaribia kwenye swala zima la poultry industry. Na kuongelea poultry industry ni industry kubwa, inahusisha uzalishaji wa kuku pamoja na chakula, na kama hivi Silverlands tumeenda mbali zaidi, utengenezaji wa utoaji wa elimu ya ufugaji wa kuku pamoja na utafiti wa magonjwa ya kuku. Maabara yetu imebezi zaidi kwenye swala zima. Kwa mfano, wewe ni mfugaji, umechanja kuku wako chanjo labda ya Newcastle, chanjo ya Fowlpox au chanjo ya Gumboro IBD, unataka ujilizishe kwamba kuku wangu nimewapa chanjo hii, je, hii chanjo imefanya kazi vizuri au haijafanya kazi vizuri? Kwa sisi tutachukua sample, tutakuja shambani kwako, hatutaua kuku, tunachukua chanjo kama vile unavyochukuliwa wewe dawa ya nani, kipimo cha malaria. Then tunakwambia chanjo uliochanja bwana ilifanya kazi vizuri au haikufanya vizuri, na kama haikufanya vizuri basi jaribu kurudia chanjo yako upya, au kuna factor ambazo zilipelekea chanjo yako isifanyaje, iwe active, wale titer wakawa chini ya ugonjwa. Kwa hivyo Silverlands tunamsaidia mteja kwa namna hiyo. Au umefanya usafi wa banda, banda lako hujui kama limekaa salama au halijawa salama, kwa sababu vimelea wa magonjwa kama bakteria huwa wanajenga resistance ya dawa, kwamba wanatengeneza mazingira kuzoea dawa fulani. Kwa unapofanya usafi unachukua swabbing, ukaenda maabara kufanya kacha, utaona kama banda langu liko salama au haliko salama, na kama haliko salama tutakwambia kwamba dawa uliotumia acaricide au disinfectant uliotumia bandani kwako haijafanya kazi, kwa sababu bakteria amejenga resistance juu ya dawa hiyo.
Kuna vijana ambao wanafikiri kazi ya ufugaji sio kazi ambayo anatakiwa afanye kijana, anatakiwa afanye watu wazee ambao wewe hili kwako unalichukuliaje?
Ndio. Kwa kweli mimi ni kijana, ninaomba tu nichukue fursa hii kuwashauri vijana wenzangu kwamba kwenye kuku ndipo pesa ilipojificha. Tunapaswa kutoa ile concept ya kwamba kuku ni mfugo wa mwanamke au mfugo wa wazee, kwamba kwenye kuku ni project ambayo ina au biashara ambayo inakuingizia pesa haraka na pia itakuingizia pesa ambayo itakuweza kukufanya kutoa hatua fulani kwenda hatua nyingine.
Haswa tunawashauri vijana wafuge kibiashara. Kivipi atafuga kibiashara? Atatafuta kampuni bora ambayo inazalisha bidhaa bora, haswa tunazungumzia Silverlands. Ni kampuni bora kabisa ambayo itakupa bidhaa bora, itakupa vifaranga bora, itakupa chakula bora, utapata elimu vile vile na maabara pia utafiti wa magonjwa ya kuku, maana yake utapata kitu ambacho kiko bora zaidi. Yes.
Mimi nakushukuru sana kwa maelezo yako.
Karibu.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.